Vita ya Irani na Marekani pamoja na Israeli leo inafika siku ya 11, lakini mambo bado ni magumu, japokuwa Marekani, rais wa Marekani Donald Trump mara baada ya kuongea na Vladimir Putin, rais wa Russia, katika maongezi yao mwenyewe anasema vita muda wote inaelekea kuisha, lakini Wairani wenyewe wanakataa, wanasema wao baada ya kuchaguliwa kiongozi mpya wa Irani ni Mojtaba Ayatollah, mtoto wa aliyekufa rais wa zamani wa Irani, wanasema kuwa wao hawarudishi majeshi nyuma na watakaoimaliza vita ni wao. Yaani Wairani wanasema wenyewe watakaoimaliza vita ni wao. Lakini huku mojawapo ya mazungumzo au mojawapo ya conference ambayo alifanya Trump alijibu baadhi ya maswali ya waandishi wa habari, na mwandishi wa habari mmoja wapo alimuuliza kuwa vita unaweza ukamaliza ndani ya wiki hii.
The very first day I came down, the escalator in 2015, I said, quote, "I will stop Iran from getting nuclear weapons. And all I'm doing is keeping my In 2015, I said it.
Trump akakataa akasema hapana, lakini inaelekea mwisho kuisha. Manake hapa vita ili kuisha
Threat then, much bigger threat now, but no longer a threat for a long time anyway.
lazima Wairani warudishe majeshi nyuma na lazima wasalimu mikono waseme mambo haya yameisha, lakini Wamarekani wanakataa na jeshi la Marekani linasema wao hawatarudi nyuma katika vita hii mpaka pale Irani wenyewe watafanyaje, watakapo kurudisha majeshi nyuma na watakapokiri kuwa vita hii imeisha.
Continue Operation Epic Fury. We're also focused on keeping energy and oil flowing to the world. And I will not allow a terrorist regime to hold the world hostage or attempt to stop the world's oil supply. And if Iran does anything to do that, they'll get hit at a much, much harder level.
Na Wairani wanasema wao ndio watakayemaliza hii vita na sio taifa lingine lolote. Kwa hiyo hii vita bado sana ipo na wao ndio watakayemaliza.
I will take out his targets that were easy that I mentioned just before.
Lakini huku nyuma na Marekani anaitishia Irani,
We'll take them out very quickly. They'll never be able to recover, ever. If they want to play that game, they better not play that game.
anasema Irani kama ataendelea kutoa vitisho katika mlango wa bahari wa Hormuz ambayo unapitisha mafuta zaidi ya asilimia 20 duniani, zaidi ya asilimia 93 mpaka 100 za Iraki, Kuwaiti, Katari, mafuta hayo yanapitia pale, na pamoja na gesi zaidi ya asilimia 25 inapita katika mlango huu wa Hormuz. Kwa hiyo wanasema licha ya Irani kuto salimu amri, lakini kama anaendelea kutisha vitisho wao katika vitisho vyao katika mlango huo wa Hormuz, basi wao bado wataendelea kushambulia mashambulizi zaidi ya 20. Trump anakwambia hivyo. Lakini vita hii inaelekea patamu. Kwa sababu gani inaelekea patamu? Irani hataki kusalimu amri na anasema vita katika maliza yeye, na Marekani anasema vita hii haimalizi mpaka Irani ifanyaje, wa salimu amri. Lakini pia Trump anapenda vita iishe, anapenda kaya majadiliano kwa sababu yeye keshaona vita madhara yake makubwa, na kama ikiendelea hivi basi inaweza ikawa na shida kubwa sana baadaye huko katika masuala ya mafuta na masuala ya Great Economic Depression, katika masuala ya anguko la kiuchumi duniani. Licha ya mafuta yalitaka kupanda, lakini yeye baada ya kutuliza mambo sawa kidogo, Trump baada ya kuitishia vitisho Irani kuwa atashambulia kama endapo wataufunga mlango wa bahari wa Hormuz, basi atashambulia zaidi ya mara 20. Kwa hiyo walikuwa wanafunga kwa vitisho fulani. Kwa hiyo watu baadhi ya meli zilikuwa hazipiti kwa sababu ya kuogopa tu wenyewe, lakini kwa Irani wenyewe nao washapewa angalizo tayari na Marekani, endapo akifunga huo mlango itakuwa shida sana kwao. Na Trump anasema kuhusiana na swala la mafuta, yeye haogopi kwa sababu ni swala ambalo linaleta uchumi mkubwa sana, linanyanyua uchumi mkubwa sana kwenye maisha ya uchumi kwa ujumla katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hivyo hii vita sisi mashuhuda na tunaangalia itaendelea mpaka wapi. Nikukumbushe tu ndugu yangu, kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kuhabarika na kupata taarifa zetu mbalimbali katika channel yako hii pendwa ya YouTube. Asham TZ YouTube online channel, always we available. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.